Kwa moja kutoka hapa katika mji wa Lamadi ulioko katika wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu. Ni maandalizi ya mapokezi ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Dr. Nchimbi atakuwa na ziara ya siku tatu katika mkoa huu wa Simiyu. Nyuma yangu ni mamia ya wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na viongozi mbalimbali wa chama hiki cha Mapinduzi mkoa huu wa Simiyu. Wamefika hapa katika mji huu wa Lamadi ni katika maandalizi mazima ya kumpokea kiongozi huyu wa juu kabisa wa chama hiki chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Tupo na katibu wa uenezi wa chama hiki cha Mapinduzi mkoa huu wa Simiyu ambaye kwa kifupi kabisa atatueleza ni mambo gani ambayo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ataweza kukifanya katika mkoa huu wa Simiyu kwa siku hizi tatu.
Kwa majina naitwa Lumen Mathias Nguna, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Simiyu, na leo tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 tunapokea ugeni wa katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi akiongozana na katibu wetu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Amos Makalla, pamoja na katibu wetu anayeshughulikia masuala ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Ataanza ziara leo, atasalimiwa na wananchi wa hapa Lamadi kuanzia muda huu wa saa 4 mpaka saa 6 kamili mchana, na baada hapo ataenda kusalimiana na wananchi, ataelekea wilayani Bariadi, atasalimia wananchi wa pale Dutwa, na hapo baadaye jioni kuanzia saa 9 alasiri tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara pale viunga vya Bariadi mjini kwenye uwanja wetu wa Sabasaba. Na kesho kwa maana tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 tutaanza pia ziara asubuhi, tutakuwa atasalimia wananchi pale Mwandoya kwa maana wilaya ya Meatu, na baada hapo ataelekea jimbo la Meatu kwa maana pale Mwanhuzi, atakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara atakaozungumza na wananchi wote kwa maana jimbo lote la Meatu. Na tarehe 8 ya mwezi wa 9 ataanza asubuhi akisalimiana na wananchi wa wilaya ya Itilima kwa maana kijiji kile cha Lugulu, kwa maana wilaya yote, wilaya nzima Itilima watakutana pale Lugulu, na baadaye atazungumza na kusalimiana na wananchi wa wilaya Maswa kwa maana ya pale Maswa mjini kwenye viwanja vyetu vya Madeko, na baadaye atafanya mkutano mkubwa wa hadhara kwenye viunga vyetu vya pale njia panda kwa maana ya Maswa Magharibi.
Unawaambia nini wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kwenye ratiba yote hii ambayo katibu mkuu atapita?
Sisi kwa ujumla tunakaribisha wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, wakereketo wa chama chetu, wapenzi wa chama chetu na wananchi wote kwa ujumla kuja kumlaki katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa maana yote atakayopita atasikiliza kero za wananchi na atatatua kero za wananchi. Kwa hiyo mwananchi yote mwenye kero yake, mwenye changamoto yake, tunamkaribisha aje kuzungumza, aje atoe changamoto hiyo mbele ya katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Ziara hii ina maana gani kwa mkoa wetu wa Simiyu?
Ziara yetu hii kwa maana katibu mkuu inaenda kuimarisha uhai wa chama chetu. Chama chochote kile ni kile chama madhubuti kinachotembelea wananchi wake, kinachosikiliza changamoto za wananchi, kinachosikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo ziara hii inaenda kuimarisha uhai wa chama chetu, lakini pia inaenda kuimarisha ukaribu kati ya wananchi pamoja na chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Asante.
Asante sana.
Ni katibu wa uenezi mkoa huu wa Simiyu. Naitwa Derek Milton, nyuma yangu yupo Dennis Mtima kutoka hapa katika mji wa Lamadi mkoa huu wa Simiyu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.